Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Yes, Wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi cha leo. Kitu cha leo usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Nami ndo Fabidigo wa Vumbua TV. Habari ya leo tunaleta habari iliyosheheni katika uwanja wa Jamhuri, huko uwanja wa Jamhuri Morogoro. Uwanja huo unaitwa ni uwanja wa Morogoro huko Jamhuri, ambako mnyama Simba taingia pale. Mnyama Simba Sport Club wanacheza na Mtibwa Sugar, Mtibwa Sugar ambayo Simba na Mtibwa Sugar walikutana katika ligi kuu, ligi ya Mapinduzi fainali, na akapigwa Simba goli 1-0. Katika siku ya leo ni marudiano. Tobias Kifaru alivyoongea, ameongea kwamba wanaongea na timu kubwa Tanzania ambayo imechukua ubingwa mara mbili mfululizo na ni machampioni mpaka sasa hivi wanaongoza, ndo vinara wa ligi kuu ya Tanzania. Anasema wanaiheshimu sana hii ligi hii Simba Sport Club, lakini wanajua kwamba watamlaza Simba kama walivyomlaza siku ya Mapinduzi Cup finali. Tobias Kifaru ameongea mengi sana akisikilizwa na vyombo vya habari vingi vilivyokuwepo, tukiwepo na Vumbua TV. Amesema ya kwamba Simba ni timu kubwa, lakini Simba wanaijua jinsi ya kuipiga, ndivyo alivyosema Tobias Kifaru. Lakini Haji Manara amesema kwamba kama walipigwa siku ya Mapinduzi Cup, leo ni ligi kuu, mbabe wa ligi kuu wanaonekana ni Simba Sport Club, ndiyo timu kubwa, ndivyo alivyosema Haji Manara. Lakini amesema wana Simba wote waingie wakashuhudia jinsi gani Mtibwa wanavyogaragazwa. Katika habari hiyo iko vizuri, lakini tumekuja kutaja first 11 ya Simba Sport Club ambaye imerushwa kwenye tovuti ya Simba Sport Club. Namba 1 wa Simba Sport Club atadaka mchezaji anayejiita Beno Kakolanya. Namba 2 Shomari Kapombe. Namba 3 anacheza Tisha Barala Hussein Mohamed Hussein. Namba 4 anacheza mchezaji ambaye anaitwa huyu Kenas Kene. Namba 5 anacheza mchezaji ambaye anaitwa Pascal Wawa. Namba 6 anacheza Mkude. Namba 7 atacheza Dilunga, leo kaanza Dilunga. Namba 8 atacheza mchezaji huyu mchezaji anayejiita nani? Mchezaji namba 8 atakayecheza ni mchezaji ambaye anajiita huyu Francis namba 8 anacheza huyu mchezaji anaitwa Chama. Namba 9 atacheza Kagere. Namba 10 anacheza Ajibu. Namba 11 ndiyo atacheza Kahata. Katika mpira wa leo utakuwa ni noma sana na mpira utakuwa ni mgumu, kila timu ilivyojipanga, na katika uongeaji wa waongeaji wao wamejinadi ya kwamba kila mtu anataka ushindi, yani pointi 3 mfululizo. Katika habari hiyo nashukuru, asante sana. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.